Baadhi ya wahudumu wa bodaboda wanatetea hatua yao ya kuwavamia waendeshaji magari kila wanapopata ajali, wakisema kuwa hiyo ni njia yao ya kuhakikisha wenzao wanapata haki.
Utovu wa nidhamu katika sekta ya bodaboda sasa ukiwaathiri hata wale wanaomiliki pikipiki za kibinafsi.
Hassan Mugambi alizungumza na waendeshaji bodaboda kubaini ni nini haswa husababisha utovu wao wa nidhamu.
Jumatano asubuhi katikati mwa jiji la Nairobi, na shughuli za kawaida zinaendelea barabarani, waendeshaji wa bodaboda wakiingia na kutoka jijini, wengine wakivunja sheria mchana peupe. Huyu akiendesha pikipiki yake na mteja wake katika maeneo yaliyotengewa wanaotembea kwa miguu. Tunawauliza baadhi yao kwa nini wanavunja sheria za trafiki bila kujali na kisha kuungana pamoja wanapopata ajali na kuwavamia haswa wenye magari. Wengine wanasema ndiyo njia ya kuwatafutia wenzao haki,
Baada ya kugonga bodaboda na kuumiza ule mtu, mtu amevunjika mguu, amevunjika mkono ama amekufa, na unapata mtu mwenye amegongana anaongea mbaya, hata anakutusi. So we stand for our people.
huku wakionekana kushutumu kitendo cha siku ya Ijumaa. Wengine wanadai kuwa waliotekeleza unyama huu dhidi ya dereva wa kike sio wenzao.
Sasa wale watu walifanya pale ni criminals, sio watu ya bodaboda, na wale watu washikwe, lakini sio kila mtu kuhangaishwa.
Kwa niaba ya watu wa bodaboda tumesema kwa wamama ni pole, na hiyo tabia sisi kama watu wa bodaboda hatutakubali na hatutaruhusu tena.
Miongoni mwa wanaoendesha bodaboda jijini ni wanawake. Faith Asibwa ni mmoja wao.
Chungu unashikwashikwa na mwanaume na maybe wewe ni bibi ya mtu, mpaka wanakuonyesha uji yako mbele ya watu, inaenda mpaka kwa media. Hata kama ni wewe unaweza sikia uchungu. Hata mimi nimesikia uchungu kama mwanamke, lakini naomba tu serikali, hata mimi naomba msamaha kwa niaba ya watu wa pikipiki wenye wamefanya hivyo.
Kama mwanamke katika sekta hii amepitia changamoto si haba.
Mimi hata nabebanga watu wanataka kuninyang'anya pikipiki, lakini nang'ang'ananga kama mwanamke.
Utovu wa nidhamu miongoni mwa waendeshaji wa bodaboda ukiathiri hata wale wenye pikipiki zao za kibinafsi.
I came out from my workplace with my sister very nicely. I crossed the road nicely. Some guy came, he caught me. He's asking me, "Shuka, shuka from the bike with the rungu." And they treat you very badly, like you're a thief or something.
Japo wengi miongoni mwa wanabodaboda watasema kwamba sio wote wanaohusika katika vitendo vya uhalifu ambavyo vinaonekana kila uchao, lakini sasa jukumu limesalia miongoni mwao kuhakikisha kwamba hakuna wabaya, kwani nazi mbovu harabu ya nzima. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.